So comedian upcoming, especially kwenye upande wa mitandao ya kijamii, namzungumzia JAYMOND. Amezungumza on Refresh juu ya kazi yake hiyo ya uchekeshaji. JAYMOND ni miongoni mwa wachekeshaji ambao wameweza ku take over kwenye comedy industry, especially kwenye mitandao ya kijamii, na hadi sasa anapata nafasi ya kutambulika zaidi na hata kuwa pia kwenye several music videos za wasanii. How much does this mean to him? Hii ina maana gani kwako?
Picha inaonipa ni kubwa, sio ndogo, wala sio negative picture. Ni picha kubwa inaonipa. Of course ilikuwa ni dream yangu pia kuja kushirikiana na wasanii wenzangu kufanya kazi. Ni katika kutafuta namna ya kuchukua comedy kuweka katika muziki, muziki kuweka katika comedy. Kwa ni kitu ambacho ilikuwa ni dream yangu na ni picha kubwa ambayo naipata.
So it's like almost kila mtu siku hizi anafanya comedy on Instagram. Almost kila mchekeshaji siku hizi anavaa kama mwanamke ili achekeshe, tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Tatizo linakuwa lipo wapi? Does it mean hiyo ndo dili mpya ya kuweza kufanikiwa kwa haraka kwenye upande wa comedy or ni lack of creativity?
Tatizo lipo kwa wao ambao wanaiga, kwa wao ambao wana copy copy, ndio tatizo lipo. Ndio maana hadi wewe mwenyewe umesema da, hapa hapa mbona kama umekuwa wengi afu unaigana igana hivi na hivi na hivi. Ukiona mtu kapaka poda basi kila mtu anataka apake poda. Huyu kavaa sijui nini, kavaa nguo ya mwanamke basi kila mtu abidi avae nguo ya mwanamke. No, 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 no. Na ndio kitu ambacho watu wengi sana wanakosea. Kuna makomedian wengi sana ambao wamekuja kwenye nani, kwenye huku kwenye social media. Hiyo ni baada ya kutuona sisi, au kina nani, au kina Bitoka, kina nani. Wengi sana wamejitokeza. Tatizo ni moja tu. Usifanye kile kitu ambacho nakifanya mimi, au usifanye kile kitu ambacho nakifanya let's say Bitoke au nani au Idris. Usifanye. Do your own. Yaani mimi mpaka kufika hapa kuna kitu changu ambacho kilikuwa akifanya na yoyote, wakakiona mashabiki wakakiona kwangu, ndio maana nimefika hapa. Kwa hiyo haiwezi kuwa bahati eti huyu alipata bahati tu mpaka sasa hivi yuko. No, kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa ni unique kwangu. Umeona? Kwa watu wengi ambao wanakosea, usifanye kama mimi, ucheki hapa kama JAYMOND. Do your own. Yaani ukifanya kitu chako na kikaonekana, yani utafika tu.
But also juzi kati we had WHOZU on Refresh na akatuambia kwamba ile scene ya JAYMOND ya kunuka miguu kwenye video yake mpya ya Huendi Mbinguni is true in real life, kwamba ni kweli unanuka miguu hata in real life. Unazungumziaje hili?
Katika wasanii wajinga ni WHOZU. WHOZU hana akili. Yaani unajua kuna watu kuangalia wenye akili. WHOZU hana akili. Kwanza niwape tu exclusive na nyinyi. Hajamalizia hela yangu kunilipa. Na mdai 3,000 yangu. Alinunua maji kipindi tuna shoot. Akasema atanilipa. Nataka 3,000 yangu. Kwa chana ndio hela ya kushoot. 3,000 yangu hajanilipa. Cha pili, unajua mtu paka eti mimi what? Nanukaje miguu? Bro, look at me. Nanukaje miguu? Yaani unajua naweza ngavua hata kiatu nikaishi nacho hapo. Naweza ngavua hata kiatu nikaishi nacho. Yeah. Okay. Naweza kuvua kiatu nikaishi nacho. Wewe unaniambia nanuka nani? Nanuka miguu. Mguu unanuka au bro? Au nyinyi mmesikia kuna harufu? Kuna harufu? Eh? Hamna harufu. Washe si kwanza tuendelee na nini? Hamna harufu. Wewe ukaniambia mimi nanuka miguu tena kwenye media. Ujue ni experience ya mtu. Mtu paka akwambie, oh, mtu ananuka miguu, sio hivi na hivi na hivi. Yeye mwenyewe ana experience na hicho kitu. Niambie tu kweli. Estukiza anajua, nani? Kukilaka anajua, watu wote pale wa Switch wanajua. WHOZU ananuka mdomo. For real. WHOZU hana mswaki. Yeye mimi sinajua, ya mimi najua mimi nashinda Switch. Mnabisha. Muiteni Estukizi. WHOZU ananuka mdomo. Hana historia ya kumiliki mswaki. Sasa anaga studio, tunaona kabisa anaamka huyu wewe vipi? Piga mswaki basi. Siku chai hapa upige mswaki. Hanaga mswaki WHOZU.
Sipigagi mswaki asubuhi, ndo maana harufu ya choo hainisumbui. Wa mikoani waga hawajui, swimming pool wanavaa baibui. Matango poli na machungwa ni shamba, ukitukana kesi BASATA. Matango poli na machungwa ni shamba, ukitukana kesi BASATA. Mche Kiloma si alitukana na nanewa mitego, si alitukana na mche Kiloma si alitukana na nanewa mitego, si alitukana na Msodoki kapondeka, sula kababu cheka, kichwani nywele kama nyani aliyezeeka, Billnass kafutuka, kaka meza shuka, yani ni bora anavozeeka, kwani ni lazima nivae tight.